Bwana. Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni kwako Bwana. Nitayainua macho yangu, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni kwako Bwana. Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni kwako Bwana. Nitayainua macho yangu, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni kwako Bwana. Nitayainua macho yangu, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni kwako Bwana. Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni kwako Bwana. Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni kwako Bwana. Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni kwako Bwana. Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni kwako Bwana. Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni kwako Bwana. Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni kwako Bwana.
Piga makofi mazuri, haleluya. Thank you very much. Hiyo wimbo ni nzuri, imenibariki. Mtaimbako tena. Hiyo wimbo mtaimbako tena. Ni nzuri sana, napendezwa nayo. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka nikwambie hivi, mtu wa Mungu, nisikize vizuri. Hakuna jambo inamshinda Mungu. Na hakuna dhambi Mungu hawezi samehe. Hakuna. Hakuna jambo inamshinda Mungu na hakuna dhambi Mungu hawezi fanya nini? Hawezi samehe. Isipokuwa maandiko imezungumzia kukufuru. Nyinyi mnajua Kiswahili kweli? Maandiko imezungumzia tu kitu inaitwa kukufuru. Kukufuru ni kufanya nini? Kukufuru, Roho wa Mungu anakuambia hii hapana, na unaenda unafanya. Kupuuza na kudharau sauti ya Mungu. Hiyo ni kukufuru. Ile hujaonywa na Roho wa Mungu utasamehewa. Lakini ile Roho wa Mungu ameshuhudia na amekwambia Bwana wewe umeokoka, hii hapana, na unaendelea kufanya, hiyo ni kukufuru Roho wa Mungu. Kudharau na kupuuza. Luka 5:17. Luka 5:17. Soma Luka 5:17.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha,
and it came to pass on a certain day, as he was teaching,
na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo,
there were Pharisees and doctors of the law sitting by,
Waliotoka katika kila kijiji Galilaya
which were come out of every town of Galilee and Judea and Jerusalem.
na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya.
That is the most important part of it. Anasema, and the power of the Lord was present to heal them. And I want to believe the power and the presence of God is here with us to heal us and deliver us kwa mateso yote tumepitia. Verse 18.
Na tazama,
And behold,
wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza,
men brought in a bed a man which was taken with palsy.
wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake.
And they sought means to bring him in and to lay him before him.
Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu,
And when they could not find what way they might bring him in because of the multitude,
walipanda juu ya dari na wakampisha katika matafali ya juu.
they went upon the housetop and let him down through the tilings which
Wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu.
and they brought down through the tilings which couch into the midst before Jesus. Verse 20, the last one.
Naye alipoiona imani yao, aliwaambia,
And when he saw their faith, he said unto him,
E rafiki,
Man,
umesamehewa dhambi zako.
thy sins are forgiven. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unaweza. Hii ndio neno umenipa kwa wakati huu sasa hivi. Neno hili lilete wokovu, lilete baraka, lilete miujiza na lilete ishara. Watoto wako wapone, wafunguliwe na wawekwe huru. Kila masaibu ya mashetani na mapepo yashindwe na kutokomea mbali. Wana wa Mungu wanapowekwa huru na wanapofurahia wema wa Mungu. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Biblia inasema walikuwa na mgonjwa wao ambao walikuwa wanataka wamlete mbele ya Yesu. But there are things that we call obstacles ambazo zinaleta shida mingi sana. And in fact, even in our lives today, what is delaying our miracles is these things that we call obstacles. And each one of us seated here has his or her own obstacles. There are those obstacles that come from the devil. And there are those obstacles that are created by ourselves. Na zingine zinatokana na mazingira yale tupo. Zimetuzuia tusione wema wa Mungu na tusione mkono wa Mungu. But today it is going to work. Maana all obstacles lazima ziondoke na lazima umuone Mungu, because God is providing a way. Bwana asifiwe sana. God is providing a way. The Bible says he can create a way where it seems to be no way. Of Israel were troubled. Walikuwa kwa shida na matatizo. God created a way and they saw his power and his working miracles. Bwana Yesu asifiwe sana. So hawa walipokuja wakataka kuingia kwa hekalu, wakakuta hawawezi pita. Hekalu limejaa watu na wamezuia mpaka mlango upiti. Sasa kile kitu ambacho walifanya kiajabu, wakapanda juu ya mabati. Sijui hiyo siku kama kulikuwanga mabati ama matofali, tiles, sielewi. Wakaenda mahali pale pa madhabahu, wakang'oa tiles zote zikatoka. Alafu kitu ya ajabu ni hiki. Bwana asifiwe sana. Unajua ibada ilikuwa inaendelea. Sasa hivi ikiwa ibada inaendelea hivi na mtu anakuja anaanza kung'oa hii mabati. Unanipata vizuri? Ibada inaendelea Lakini mtu wanang'ang'ana koko misumari wanatoa, wana nafasi inabaki na hakuna mtu aliwauliza swali. When your miracle imefika, hakuna mtu atauliza swali, hata kama kutakuwa na disturbance. Lazima tu ubarikiwe na lazima tu ufunguliwe. Bwana asifiwe sana. Lazima muujiza siku yako ikifika, hata shetani mwenyewe ajaribu kuzuia hawezi, utabarikiwa tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakafungua, wakawacha mwanya mkubwa. Wakaenda wakafunga kile kitanda chake na kamba. Sasa wakaenda wakashusha kile machela yake kwa madhabahu. Yesu akiwa pale anafundisha, akakuta mtu anaanguka mbele zake, pa! So Jesus looked at that man. Looked at that man who is paralyzed. Looked keenly to that man. And Jesus said this, because of the faith that of the people who have done this. Now listen, this is my point now. Sometimes anakula mawe. Sorry. Bwana asifiwe sana. Listen to this carefully. Let the attention come back. Ako sawa, no problem. Mambo iko sawa. Atakuja kuhubiri na mimi hapa. So unaona hata anacheka. Hana stress. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. You know, miracles sometimes happen kwa njia hizi tofauti. Listen to me keenly. Number one way, muujiza inafanyika kwa sababu ya imani yako. Unanipata? Vile tu ambavyo umemwamini Mungu, hata ukiwa peke yako, muujiza utafanyika. Hiyo ujue. Si lazima pastor, wewe tu peke yako, vile tu umemwamini Mungu, muujiza inafanyika. That is number one. Number two, muujiza inafanyika kwa sababu ya wale wanaokuombea. Hata wewe hujui, lakini wanakuombea mahali wako Katoloni, they are praying for you. Huo muujiza inafanyika. Sasa unakuja hapo nashuhudia Mungu ametenda, na hujui kuna watu wamesumbuka na hiyo kuombea. Bwana asifiwe sana. Na hata wokovu hii tunaokoka hii, mostly kuna watu wanatuombea, Mungu okoa Mlolongo, Mungu okoa Nairobi, Mungu okoa. Sasa unakuta mikutano kama hii inaokoa watu, si kwa nguvu zetu, ni mahali imefanyika. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine ni imani ya yule ambaye anakuombea na anayekuhubiria. Hiyo inaweza sababisha muujiza hata kama wewe huamini. Hivyo, hizo ni njia ngapi? Tatu. Ya kwanza imani yako, ya pili wanaokuombea, ya tatu anayekuhudumia. Hizo njia tatu zinasababisha muujiza kwa maisha yao. Sasa hii muujiza ya hii siku ilitokana na wale walikuwa na imani kiwango kwamba walienda wakatoboa mabati, wakateremsha huyo mgonjwa chini. Na Yesu anasema alipoangalia imani yao, hakuangalia imani. Hebu soma tena hiyo kifungu inasema nini?
Mstari wa 20
Soma.
inasema, naye alipoiona imani yao
Naye alipoiona imani yao, King James inasema hivi, and when he saw their faith,
alimwambia. Naye alipoiona imani yao,
tosha. Not his faith. The Bible is not saying that when he saw the faith of this man, but when he saw their faith, the people who have done this. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na hiyo wimbo yangu hiyo background nipatie tu ikuje polepole nisaidie kuhubiri kidogo. Bwana asifiwe sana. When Jesus saw their faith. Hapo ni sawa, tosha, achia hapo. When Jesus saw their faith. Now I have a question. Listen to this. Can your faith touch Jesus to do a miracle to somebody else? When Jesus saw their faith, he said, your sins are forgiven.
Question is, can your faith move God to work out something new in the life of somebody else? Look at Abraham. We are calling this man our father. We are following his example. And when you look at the walk ya hawa watu wawili, Mungu na Abraham walikuwa kama wanatembea tu kwa pamoja. Ni vile tu kumuona peke yake hakuwa anamuona, lakini kutembea na kuongea walikuwa hivi hapa na hapa tu, wanaongea tu. Bwana asifiwe sana. How often do you speak to God? And when you speak to him, unaona akiwa wapi? Bwana asifiwe sana. When Jesus saw their faith, he was moved. Na akamwambia huyu, your sins are forgiven. Remember, he is not telling this person, your disease is healed. But he's telling this person, your sins are forgiven. Read on. Listen to this.
21.
20 tu part 2. Soma yote 20 yote.
20 yote inasema, naye alipoiona imani yao
Naye alipoiona imani yao, alimwambia huyo mgonjwa sasa, rafiki.
alimwambia, E rafiki, umesamehewa dhambi zako.
Umeona mahali amesema, rafiki, umepona magonjwa yako? Umeona? Anasema nini? Rafiki, umesamehewa dhambi zako. Ufunuo ndio huu. Kuna magonjwa ambayo tuko nayo inatokana na dhambi. Dhambi ikisamehewa, hiyo magonjwa inaenda. Hiyo magonjwa inakusumbua inatokana na uovu. Anamwambia rafiki, dhambi zako zimesamehewa. Na immediately anamwambia hivyo, uponyaji inaingia. Hiyo ina maana ya kwamba ugonjwa wake ilitokana na dhambi. Na hiyo dhambi ndio ilikuwa isamehewe ili huyu mtu apate uponyaji. Rafiki, dhambi zako zimesamehewa. Na ndio naona watu wengi katika Biblia, Yesu alitumia hiyo. Dhambi zako zimesamehewa. Umesamehewa dhambi zako zote, enenda kwa amani. Hayo ndiyo maneno ya Yesu aliyoyatumia katika nafasi nyingi sana. Sasa hii ni dhihirisho wazi na inamaanisha kabisa ya kwamba dhambi inaleta shida, inaleta magonjwa, inaleta obstacles. Na hiyo ndio inafanya sisi wenyewe tunajizuilia kupata vitu ambavyo Mungu anataka, obstacles. And we blame the devil for nothing. Hata vitu zingine shetani hakuna. Wewe unamuita tu akuje na hayuko. Wewe ndio umejiwekea obstacles na dhambi. Bwana asifiwe sana. Rafiki, dhambi zako zimesamehewa kwa sababu ya imani ya wale walioitenda ile kitendo. Wakati imefika wapendwa, ambapo lazima viwango vyetu vya imani zisonge juu. Na kusonga kwa viwango vyetu vya imani haiwezi isiwe kama wanafunzi. Yesu anasema, wanamuuliza Yesu, kwa nini sisi hatukutoa hiyo pepo? Yesu anawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Wanamwambia basi tuongezee imani. Imani si maji ya kuchukua na kikombe na kuongeza kama chai. Na Yesu mwenyewe anakuja anazungumza, anasema ukiwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali. Hiyo ilikuwa ni ile wakati alikuwa anatembea na wanafunzi wake, si ndio? Na akaona mti ambaye alikuwa anatarajia kupata tunda kutoka kwake. Am I right? Na alipoenda kwa ile mti akatafuta aone tunda hakupata. Aliambia nini mti? Alisema kauka. Sijaona akisema kauka mti kauka. Watu wa Mungu acha hizo. Alisema nini? Hiyo ndiyo alisema, hakusema kauka. Jameni. Bwana asifiwe sana. Alisema, aliongea tu na mti na akasema, wewe mti, kuanzia leo hakuna mtu atakula tena matunda kwa hii mti.
Nobody. Si nimetaka kula hapa na nimekosa. Sasa hautalisha mtu yoyote hapa. Na wakaenda shughuli zao. Walipokuwa wanaongea na hiyo mti, mti ilikuwa imefurahia tu na matawi yake green inatetemeka, inametameta, upepo inapiga, iko sawa, si ndio? So wakaenda shughuli. So when they were coming back the next day, wakapita ile njia. Na Yesu akajifanya aoni ile kitu imetendeka. Wanafunzi wakaona ile mti, wakamwambia Yesu, hebu angalia ile mti ulioilaani, ilikuwa imekauka mpaka kwa mizizi. Sasa hapa Yesu anawaambia kilichofanyika kwa huu mti mnaweza kukafanya, na hata zaidi ya hiyo, kubwa kuliko hiyo unaweza. Na anaendelea kusema ukiwa na imani ndogo, hata kama mbegu ya haradali, yani the smallest seed ever. Na nasema you can command this mountain to be cast into the sea, na ingelitii. You can command this mountain to be cast into the sea, na itatendeka. Bwana asifiwe sana. My brother, you have power. My sister, you have great power. The only problem ni kwamba hauja utilize that power. That is why things are not working. But when you begin working on the power within, the power you have, hata wewe mwenyewe utajishangaa, you will do wonders and great things. Power. Sasa ponya wengine wote. Kwa hivyo Mungu akikuponya na kitu leo, anakufanya unakuwa dawa ya hiyo. Kwa hivyo haijalishi ni ipi ambayo imekufunga na ni obstacle gani imekuzuia. Yeye Mungu anaenda kufanya kitu, you will be out. Na ukiwa nje unafanyika dawa ya hiyo, unaanza kusaidia na wengine pia. Bwana asifiwe sana. Lakini kile kitu ambacho kitasababisha haya yote yafanyike, imani yako iko vipi? Iko vipi? Katika kitabu cha Hebrews anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kila amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wale wanaomtafuta kwa bidii. So when you come before him, that one is a command that you must believe that God exists. That one is in Hebrews 6 number 11. Number 11 verse 6, I think. You must believe that he is. He rewards those who earnestly seek him. When you have that faith, miracles happen. The reason why miracles are not happening today ni kwamba watu wameenda kanisa kama kawaida. Ni kama tu vile umeenda supermarket, ni kama tu vile umeingia kwa nyumba yako. No expectation. Nakaa tu hapo naangalia, ni kama naangalia sinema. Leo pastor alihubiri nini? Alihubiri kwa Kizungu sana leo ama leo alihubiri Kiswahili sana? Unaangalia hiyo vitu na makosa. Na makosa. Unahesabu vile sauti ilikuwa kubwa ya keyboard na vile waimbaji walikuwa wameimba wrong keys, hiyo ndio unahesabu peke yake makosa. Sasa ukiondoka hapo ndio mshene pale kwa barabara. Unaona? Mshene pale kwa barabara ndio unaongea juu yake. Hakuna kitu napata, hakuna muujiza itapatikana. Wewe utabaki tu mtu wa kulalamika, mtu wa mishene mpaka siku ya mwisho uende kuzimu. Grow! Saidia mtu apate ufungulifu. Imani yako. Bwana asifiwe sana. Kanisa la kwanza hawakukuwa hivyo. Kanisa la kwanza they were united and they were together. The reason why tunaanza HBCs, we want to know you better. Because here hatuwezi jua vizuri unakaa wapi na unapitia shida gani na challenges gani, lakini tukikuja tutajua. Bwana asifiwe sana. Na tukijua tunajua tutafanya nini as a church. Huyu ni mwenzetu, tutafanya nini? Alafu jue hivi, kuna mambo ambayo Mungu huwa anakufungulia wewe peke yako. Don't transfer that to somebody else. Allow me repeat that. Kuna mambo ambayo Mungu hukufungulia wewe peke yako. Don't transfer that to somebody else. Useme hii ni ya pastor. Don't. Akikufungulia na akakuonesha kitu ya kufanya, just do it. Leave the pastor and the rest of the congregation alone. Wewe ndiye amekuonesha, do it. That one will yield good results and great blessings in your life. And don't make a show up when you do it.
Because there are miracles that testify for themselves. You don't even need to speak. Bwana asifiwe sana. Kuna miujiza hata ukisema unaharibu tu, unawacha yenyewe itangaze. Haiwezi fichika, inaonekana. If only you can do the right thing ambayo Mungu amekuuliza ufanye. Wakati imefika, brethren, imani yetu tuiweke kwa Mungu. Wakati imefika, brethren, tuinue imani yetu kwa Mungu kama hawa wapendwa. They knew huyu mtu akianguka mbele za Yesu amepona. Akianguka hapo amepona. Hata kama watu wamezuia hapo, tukifungua tu ile mabati tuweke huyu mtu pale, huyo mtu amepona. Tofauti yao na huyu mwanamke wa kutoka damu miaka 12 hakuna. Manake alisema mimi nikienda tu niguse vazi lake nimepona. Matarajio, expectation. So watu wanaenda wanapapasa Yesu, hakuna miujiza. Lakini huyu amekuja na tarajio kusema nikigusa tu namna hii ndio hivyo inafanyika. Bwana asifiwe sana. Siwezi jua ni nini ambayo imekublock siku nyingi mpaka umekosa baraka yako. Siwezi jua ni nini. Na unajua miaka yako inaenda. Na kuna vitu zingine huko unapuuzia, unafikiri bado uko kijana. Hauko kijana na hauko mtoto. Unaendelea kukomaa na unaendelea kuwa mtu mzima. So the things you are ignoring, you're gonna miss them forever. Lakini Mungu ni mwaminifu. Anaweza akarejesha baraka katika maisha yako. Kwa hii kanisa nataka ufikirie vizuri kabisa. Sometimes ukuenge na mkutano na wewe mwenyewe tu. You talk about yourself. Unaangalia future yako. Alafu unajiuliza maswali, how do I want to end? Because kwa hii church sitaki mtu amalize na aibu. Sitaki. Sitaki kabisa. Nataka umalize na ushuhuda. Sababu umeanza na aibu na matatizo na shida. Tena uende umalize na aibu na shida na matatizo tena. Sasa faida ya church kukuja Mlolongo ilikuwa ya nini? Hii kuhubiri tutakuwa na hubiri hapa na kumake noise na kuzumbukana ni ya nini? Bwana asifiwe sana. Things must change. Things must change. Bwana asifiwe sana. Things must change. Kwa hivyo zile obstacles zote ambazo zimekusonga na kukusumbua, tunataka kuzing'oa. Hazitafanya kazi. Hizo obstacles hazitafanya kazi. Waimbaji kuja. Naomba tusimame. Yesu akawaambia waliomleta kijana huyu wakamweka pale. When Jesus looked at their faith, he told this guy, your sins are forgiven. It does not matter what you are doing. Our faith is enough to transform your life. Our faith is enough to cause miracles to begin working in your life. Inua mikono yako juu. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Tumuabudu Bwana Yesu.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah.
Kati yetu, na wewe ni mmoja ambao njia zako zote zilikuwa zimefungwa na hata hujui upitie wapi ndiposa upate upenyo. Wakati ule hawa Wasamaria wema walimbeba huyu mgonjwa kwa machela na wakakuja wakatoboa mabati wakamtupa pale mbele za Yesu. Unaweza jiangalia na useme, na mimi nitapata wapi watu wa kunibeba wanipeleke mbele za Yesu? Malaika wa Bwana wapo, wanaweza wakakubeba in the spirit na ukapata muujiza wako today. Jambo limekusumbua for a long time, inakuconfuse mpaka inarudisha imani yako chini. God is here to bring a solution. Tunapoimba hii wimbo tena mara moja, kuja tu. Mungu ni mwaminifu. Uwezo wa uponyaji uko hapa na sisi, na Mungu ana uwezo wa kutenda mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi. Unaweza kuja tu tukusaidie kwa maombi na tuone mema ya Mungu akitenda maishani mwako. Ninapoimba huu wimbo mara nyingine tena, njoo tu hapa tuombe pamoja. Haleluya, Hosana. Oh, haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Tumuabudu Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya, Hosana. Haleluya.
Haleluya, Hosana.
Oh, muabudu Bwana. Oh, haleluya.
Haleluya, Hosana.
Haleluya.
Haleluya, Hosana.
Oh, haleluya Bwana. Hosana. Tumuabudu
Bwana.
Haleluya, unaponya.
Baba.
Haleluya, wakomboa. Haleluya, Hosana. Twakuabudu Bwana. Haleluya.
Hosana.
Haleluya.
Haleluya, Hosana.
Oh, haleluya.
Haleluya, Hosana.
Abudu Mungu wa rehema. Oh, haleluya Bwana.
Hosana.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, Hosana.
Unaweza Bwana Mungu wa majeshi.
Haleluya, Hosana.
Oh, haleluya Baba. Oh, haleluya Yahweh.
Haleluya,
Inua tu mikono yenu mbele za Bwana. Shukuru tu Mungu kwa sababu anatenda jambo jipya maishani mwako.
Haleluya, Hosana.
Jamani, tuunganike katika imani moja. Wapendwa hawa wapate muujiza wao siku hii ya leo. Bwana Yesu, ninakushukuru. Waangalie watoto wako na majozi ya watoto wako Baba. Wamekuamini kwa miaka mingi ya kwamba Bwana Mungu wa majeshi ukalete mageuzo. Wamekuwa na obstacles nyingi sana maishani. Muujiza wao unapokuja, jambo lingine linatendeka inapotea. Muujiza wao unapokaribia, jambo lingine linatendeka inapotea. Leo hii katika jina la Yesu Kristo ninaweka mark katika maisha yao ya kwamba muujiza huu hautawaponyoka tena, in the name of Jesus. Bwana Yesu, kutana na hitaji hii, kutana na hitaji hii. I command your miracle to come forth, to come forth, to come forth, to come forth. No more delays from now, in the mighty name of Jesus. Receive it today. Receive it today. In the mighty name of Jesus. It is happening. It is happening. It is happening. No more delays from today. It is happening. God is working it out. Receive it today. Receive it today. Receive it today. Napinga hii roho ya delays in the name of Jesus. Bwana Yesu, ukumbuke mtumishi wako na ukatende Ishara hii, kwa sababu unaweza. Let this happen today. Let this happen today. I rebuke all the spirits of obstacles. Anything that is hindering your miracle, I destroy it completely by the power of the Holy Ghost. And I declare your miracle to come forth today. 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 It is happening. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. In the mighty name of Jesus. I cancel all demonic forces upon your life. And I set you free. In the mighty name of Jesus. Lord Jesus, I want to thank you. And I want to bless you. You know the reason why our sister is standing before you. I declare a special miracle upon this young man. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let this miracle reach him wherever he is. Right now. No more delay. And let us hear testimonies of great things that are happening. Lord, I bless you. And Lord, I bless you. And I honor you. Let this miracle take place and happen now. And let us hear testimonies of great things that you are doing. In Jesus' mighty name. Itendeke, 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 itendeke. Kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Tumuabudu Bwana Yesu. Oh, hallelujah. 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 Baba. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, nimewabariki watoto wako na nimelibariki kanisa lako.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Wema wako umetutosheleza nyakati zote.
Oh yes.
Uyatendayo Baba, hakuna mwingine anayeweza kuyatenda.
Hakuna Bwana.
Asante kwa ishara na miujiza ambazo umezitenda leo hii.
Asante Yesu.
Na hata watoto wako walioinua mikono yako mbele zako, nimewabariki wote.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Hata wenzetu ambao wanapita kwa barabara wakienda shughuli zao, tumewabariki wote.
Ndio Bwana.
Walio na mahitaji mbalimbali katika mioyo yao, nimetangaza baraka ya kipekee maishani mwao.
Kwa jina la Yesu.
Wapokee muujiza wao wanapoenda nyumbani na wanapoenda sherehe zao.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu, tumebariki Mlolongo na tumetakasa Mlolongo kwa damu ya Yesu.
Ndio.
Tumekiri mema ya Bwana na kibali ya Bwana juu ya kila mmoja wao.
Yes. Ndio Bwana.
Ibada hii ifanyike baraka na ilete ukuzo.
Yes.
Tumebariki udongo huu, kila atakayeukanyaga amebarikiwa. Madhabahu yako yanapojengwa hapa, neema yako Bwana Yesu ikatosheleze, kwa sababu unaweza.
Ndio. Tosheleza Yesu. Ndio Bwana.
Bwana Yesu, tumekubariki. Ibada yetu ya jioni ambayo tunakuja kuifanya mahali hapa, tumeibariki.
Ndio Yesu. Yes.
Ibada hii ilete ukuzo na ilete mageuzi katika mioyo ya watoto wako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba.
Amen.
Amen. Patia Yesu Kristo makofi mazuri. Basi hiyo inamaanisha tumemaliza ibada zetu mchana wa leo. Ibada yetu ya video inaendelea leo hii, hatuondoki. Tuko hapa hapa kuhakikisha kwamba ibada hiyo inaendelea.